Ambia wewe wachana na my cousin Dr. Kalonzo Musyoka.
Ladies and gentlemen, welcome to Hezbon TV guys. Huyu anayejulikana kama Rigathi Gachagua ameweza kuwarn huyu anayejulikana kama William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya, kwamba awachane na huyu anayejulikana kama Kalonzo Musyoka. Unaona watazamaji wangu, nataka tu nikuwekee ukasikize vile huyu Rigathi Gachagua alivyokuwa akiweza kuzungumza na wananchi, then ukaniambia pale kwenye comment section kwa maoni yako. Hebu sikiza.
Wacha kutumania yeye na kumsumbua. Huyu Ruto anatumania Kalonzo kila siku. Ati ampatie pesa, ati akuje kwa serikali yake. Sasa Kalonzo aliniuliza, hata kama ningekuwa mjinga, huyu Ruto naweza amini yeye? Kama wewe ulikuwa deputy president ukapigiwa kura akakufukuza, mimi naweza muamini nikuwe naibu wake? Hakuna mtu anaweza amini William Ruto. Hii kiti ya running mate ameahidia watu karibu 14 so far. Wamasai peke yake ndio bado haidiwa, sijui kwa nini. Nafikiri nyinyi hana haja na nyinyi, nataka mashamba yenu. Hapa kwetu ameahidia mama anaitwa Waiguru, mtu mwingine anaitwa GK, ameahidia Kimani Ichung'wah, ameahidia huyu Kindiki mwenyewe. Hao wote ameahidia. Pale ameahidia ile mzee anaitwa Oburu. Ile anashindwa kutembea. Ameambiwa wewe ndio utakuwa naibu wangu. Ameahidia Gladys Wanga. Ameahidia Opiyo Wandayi. Ameahidia John Mbadi. Ameahidia Oparanya. Ameahidia Wetangula. Ameahidia Musalia. Pale ameahidia Joho. And people are still following him. Unajua mimi sielewi. Unajua sielewi. Sasa pale Nyanza aliahidia hao ati atajenga SGR. Alienda hapo akazindua, mpaka wa leo there is nothing. Na nilimwambia atoe contract, hakuna. Ameahidi watu ya Luo Nyanza ati atawajengea SGR. Is a lie. Hata Narok aliahidi. Mlimwamini ama mlijua ni uongo? Alikuja Narok. Aliahidi kila kitu. Sasa hii watu yote wanafuata kiti ya running mate. Sasa niliona juzi saa ile watu ya Kindiki wamepiga kelele. Amemuita hapo usiku wamepiga picha. Hivyo ndivyo alikuwa ananifanya. Saa ile ananipangia vile nitatolewa. Akisikia iko kelele ananiita tunapiga picha. Lakini mwenye kupanga ni yeye. Hii unaona yote Kindiki inatukana na watu ya ODM. Yeye ndiye amepanga. Ukiona deputy president anatukanwa, mwenye kupanga ni nani? Ni rais. And I have told this Kindiki, what he is doing to you ndiyo alikuwa ananifanyia. Ilikuwa kelele ikiwa mingi, anasema kuja tuonane, tunaenda pahali kwa nyasi tunakaa. Amepanga mtu na kamera huko, hata mimi sijui. Anapiga picha anawachilia. You know, guy is simply a con man. Unajua sisi tulipata hasara kama nchi. We just got an ordinary con man from the streets and made him president. So he is conning everybody. Sasa ati Kindiki ameitwa usiku amepiga picha. Sasa Kindiki nitamtumia hizi zile picha nilipigwa mimi nikipangiwa. Na saa hiyo ako na kisu. Ameshika nyuma ya nini? Ya mgongo. Anapiga picha hapo anacheka cheka, lakini ameambia watu go for him. Sasa juzi ametuma Duale atiite sisi fisi. Ati kwa sababu wameshindwa Ol Kalou, we Duale kwenda atakuwa na hii Wakikuyu sema hao ni fisi. Hapo watu wamesema basi tumekubali. Wamesema sisi ni fisi na fisi atafanya kazi yake. Ataamuka mapema, akule yeye, atafune yeye na ameze. Hiyo ndio maneno naendelea hapa. So our people, nataka niseme asanti. Hiyo maneno ya Vision 2060 is a con, is deception. And we ask our captains of industry, please don't spoil your names. Msijipake matope. You are running very successful businesses in this country. Don't be part of a scheme to deceive the people of Kenya. Don't join William Ruto in deceiving the people of Kenya. Wakenya watachukia nyinyi. Our church leaders tunaheshimu nyinyi sana. Na Wakenya wanamheshimu na kumpenda. Don't allow yourself to be part of that scheme to deceive the people of Kenya that there is something going on. There is nothing. Let William Ruto address the challenges facing the people of Kenya. The economy has collapsed. There is no money in circulation. That is the issue. Akiita national conversation, tuulizane pesa ya Kenya.